Nataka nichangie usimamizi wa uondoshwaji wa magari serikalini. Mheshimiwa Spika, katika eneo ambalo ni pasua kichwa, hii eneo ni mojawapo ya eneo ambalo ni pasua kichwa. Kwa nini nasema hivyo Mheshimiwa Spika? CAG alifanya ukaguzi wa taasisi 8 na kubaini magari zaidi ya 547 yameegeshwa kwa muda wa zaidi ya miaka 3. Nini maana yake? Maana yake magari haya tunayaegesha bila mpango wowote. Na alivyoenda TEMESA akakuta magari yote yaliyoegeshwa pale, yaliyopelekwa kwa ajili ya kuegeshwa, lakini pia yaliyopelekwa kwa ajili ya matengenezo na mengine yakiwa yanasubiri vibali, asilimia 43 ya magari yote yaliyokuwa TEMESA yamekaa zaidi ya miaka 3. Sasa yalipelekwa kufanyaje pale? Kwa sababu kama limepelekwa kutengenezwa linakaa miaka 3 halijatengenezwa, nini maana yake? Kama lilipelekwa kwa ajili ya kusubiri kibali kutoka Wizara ya Fedha, kibali hakijatoka miaka 3, nini maana yake? Mheshimiwa Spika, hapa kuna tatizo kubwa. Ni lazima serikali sasa ije na mpango, ije na mwongozo wa muda gani utakuwa kwa ajili ya kuegesha magari. Kama ni muda wa wiki 2, kama ni muda wa miezi 2, gari limeegeshwa, liwe na sababu za msingi kwa nini bado liko pale. Na kuna story moja is very interesting Mheshimiwa Spika. Mkaguzi alienda kukagua Morogoro, nafikiri halmashauri mbili, halmashauri ya Morogoro DC pamoja na Kilosa. Alivyowaambia pale Morogoro DC, magari yenu yako wapi? Wakasema yako gereji binafsi. CAG akasema nipelekeni. Wakampeleka. Wakaanza kusema hili la kwetu, hili la kwetu, hili la kwetu. Baadaye kwenye ile gereji binafsi CAG akaona bado kuna gari limeandikwa STK liko pale, halina mwenyewe. Akashtuka. Alivyoenda Kilosa, Kilosa nao akasema hatulijui. Mtu wa gereji anauliza hili gari nani alileta hapa? Naye anasema hajui. Sasa nini maana yake hii? Mheshimiwa Spika, CAG alivyoenda Wizara ya Fedha, wakaliangalia kwenye mfumo wa GAMIS, wakagundua lile gari ni la Kilosa. Wakati huyo Kilosa alikataa gari sio la kwake na liko gereji ya mtu binafsi zaidi ya miaka 5. Implication yake ni nini? Implication yake Mheshimiwa Spika, magari haya tunayadump ili baadaye waje wauziane watu kwa bei ambayo ni bei che. Ni lazima sasa Wizara ya Fedha ije na mpango, iseti muda, ni muda gani, ni wakati gani magari yanatakiwa yaegeshwe, na baada ya huo muda yatolewe maelezo kwa nini bado yameegeshwa. Lakini Mheshimiwa Spika, eneo hili la magari kuna baadhi ya taasisi zinauziana magari kwa watumishi, kitu ambacho ni sawa, sina tatizo na hilo, lakini hakuna uwazi, hakuna tangazo linalotolewa kwa watumishi ili waweze kununua gari. Unashtukia tu tayari watu wameshauziana na mtu anamiliki gari, hamna tangazo, hamna chochote. Wizara ya Fedha lazima sasa ije na mpango, izielekeze taasisi zetu, izielekeze wizara, izielekeze halmashauri kuwa na uwazi wakati wanataka kuwauzia magari watumishi.
Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Lusengekile, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi nimpe taarifa mzungumzaji, anachangia vizuri. Ni siku 5 tu Halmashauri ya Geita DC walinyang'anywa gari barabarani na mnunuzi aliyeuziwa gari ya udhibiti ubora wa elimu ikachukuliwa barabarani, watumishi wakashushwa. Ile gari ameuziwa mkurugenzi wa udhibiti ubora kwa 1,900,000. Na baada ya mimi kuamsha moto kwa Mkenda hapa, wameitiwa gari bovu la kutengeneza milioni 5 ndo liende Geita. Nakushukuru mzungumzaji.
Mheshimiwa Lusengekile, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, na kwa kuwa anasema na uhakika nayo, mimi niipokee kwa sababu ni sehemu ya maeneo ambayo nilikuwa nataka kuchangia. Eneo hilo ambalo tumeliona Kutokuwa na uwazi katika kuuziana magari. CAG amekagua taasisi 8 na katika taasisi 8, 6 zote hazikuwa na uwazi katika kuuziana magari. Hili ni tatizo kubwa, lazima Wizara ya Fedha ije na mkakati. Lakini Mheshimiwa Spika, eneo jingine ni eneo la uthamini wa zile gari wanapokuwa wanaenda kuziuza kwa watumishi. Unakuwa ni wa bei ya chini kama alivyosema saizi Msukuma. Gari ukuta milioni 50 ya milioni 100 inauzwa kwa shilingi milioni 1,500,000. Haiwezekani. Wakati sijawa mbunge, Mheshimiwa Spika, nikiwa nafanya kazi huko Shirati, kuna gari moja nilikuwa naiona pale halmashauri ya Rorya. Gari imekuja mpya zaidi, imenunuliwa zaidi ya milioni 128. Imefanya kazi miaka 3. Ikaharibika kidogo tu akaipaki. Sasa kila siku nikienda pale naikuta. Nikaanza kuwaza, what is the problem? Baadaye miaka 10 ile gari imeenda kuchukuliwa, imeenda kuuzwa shilingi milioni 8. V8 milioni 8. Na huyu alienda kutengeneza, ametengeneza kwa milioni 3 au 4. Unajikuta mtu anamiliki V8 ya milioni zaidi ya 120 anamiliki kwa shilingi milioni 10. Haiwezekani. Ni lazima sasa Wizara ya Fedha waje na mpango ni kwa namna gani uthaminishwaji wa magari unafuata market value iliyopo kwenye soko. La sivyo tutakuwa tunayarundika magari, yanaharibika kidogo, tunayaweka, watu hawayajali, halafu mwisho wa siku Wizara ya Ujenzi inayachukua halafu inaenda kuyauza kwa watumishi kwa bei ambayo si sawa. Mheshimiwa Spika, mkaguzi alikagua magari 500. Akabaini katika magari 500, magari 8 ndiyo yaliyouzwa kwa bei ambayo iko sawa na soko. Magari 492 yaliuzwa kwa bei chini ya soko na kusababisha hasara kwa serikali. Mheshimiwa Spika, ni lazima sasa Wizara ya Fedha ije na mwongozo wa namna gani uthaminishwaji wa magari unafanyika ili kuendana na soko lililopo kwenye soko letu la magari husika. La sivyo haitakuwa sawa. La mwisho eneo hili, Mheshimiwa Spika, ni ucheleweshwaji wa vibali kutoka Wizara ya Fedha. Taasisi zinaomba vibali vya kuondoshwa magari, lakini wanaomba kuanzia siku 57 mpaka siku 2226 bila kibali kutolewa. Sasa tunaona kama wao walichelewa kuomba kibali mwaka mmoja au miwili, wanapeleka Wizara ya Fedha na wao wanakaa miaka 5 hawajatoa kibali, maana yake lile gari itakaa zaidi ya miaka 7 linasubiri kibali. Mheshimiwa Spika, tunasababisha value for money ya haya magari kukosekana. Kama gari lilinunuliwa lifanye kazi kwa miaka 5, linafanya kazi kwa miaka 3, linaharibika kitu kidogo, wanaidampu miaka 10, halifanyiwi service, na mwisho wa siku inakuja kuuzwa kwa bei ndogo, halafu muhusika aenda kutengeneza kwa bei ndogo na inakuwa gari lake milioni 10, anamiliki V8. Hii haiwezekani. Kwa Mheshimiwa Spika, ni shauri sana Wizara ya Fedha. Katika sheria ya uthaminishaji, nafikiri ni sheria namba 61 kama sikosei, ni lazima sasa waiboreshe, wamuhusishe hata mthamini mkuu wa serikali, kwa sababu kinachofanyika saa hizi ni Wizara ya Ujenzi peke yake. Ikishasema ile tuuze kwa milioni 5 sawa, mthaminishaji mkuu wa serikali hahusishwi. Kwa hiyo kwenye kuthaminisha magari, Mheshimiwa Spika, tunaomba pia mthaminishaji mkuu wa serikali ahusishwe ili tupate value for money ya gari husika ili iweze kuleta tija kwa Watanzania na kwa serikali. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.